Uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu. Akamwambia Yesu, na uzima wa milele ndio huu. Yesu akasema, Yesu, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa kweli wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma, uliyemtuma. Ukitaka uzima wa milele unapatikana kwa Yesu. Ukitaka furaha inapatikana kwa Yesu. Ukitaka amani inapatikana kwa Yesu. Ukitaka ndoa nzuri inapatikana kwa Yesu. Ukitaka maisha mazuri yanapatikana kwa Yesu. Ukitaka akili nzuri inapatikana kwa Yesu. Maana ukiingia ndani yake, Biblia inasema yeye ni yote katika yote ndani ya yote. Yeye ni yote katika yote ndani ya yote. Halafu ukiingia ndani yake unamezeshwa sumu ya kiyesu Yesu, unamezeshwa sumu ya kiyesu Yesu. Niliwahi kula nyoka zamani nikiwa bado kijana wa miaka 18. Niliwahi kula nyoka. Nilipokula nyoka niliambiwa hii nyoka uliyokula sumu yake inaingia ndani yako, yoyote utakaye mung'ata anakutana na sumu ya kinyoka nyoka. Sisi tumemmeza Yesu, anasema aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu. Tuna uhakika wa kuomba, ndio maana tunaombea wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu. Tunaombea wenye kansa wanapona kwa jina la Yesu. Sio sisi, nisikilize, sio mimi mwakilishi wa dhehebu langu. Nisikilize mpendwa Mtanzania, mimi namhubiri Yesu, sijatumwa na dini, sijatumwa na dhehebu, sijatumwa na askofu mkuu. Askofu mkuu haokoi, raisi haokoi, wafalme hawaokoi. Anayeokoa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anayesamehe ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, sema haleluya. Anayeamini aseme amen. Anayeokoa sio shehe, anayeokoa sio imamu, anayeokoa sio padiri, anayeokoa sio paroko, anayeokoa sio waziri, anayeokoa sio mbunge, anayeokoa sio askofu, anayeokoa sio papa, anayeokoa ni Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Haleluya.